Lakini katika mawasiliano ile close contact nikamwambia kwamba nitakiwa asubuhi niondoke, lakini akaniambia hapana bwana, unatakiwa uwepo, ni muhimu.
Ndio. Mhm.
Basi na mimi nikasema basi kwa namna hiyo nitakuwepo, na sikujua ni nini. Na leo kidogo nilienda zoezi hapo, nikapita hapa, akaniambia wewe nenda nyumbani alafu ufanye nini, urudi.
Aha.
Sasa labda niseme tu kitu kimoja.
Mm.
Ndugu zangu, ukweli ni kwamba sikuwahi kufikiria sana kama nina umuhimu mkubwa kiasi hiki kwenye maisha ya watu, kweli kabisa, to be honest. Na ninaweza nikasema ya kwamba ninashukuru kwa njozi za hili darasa. Ninakumbuka hii njozi na naomba nizungumze tu kidogo kwa sababu nimeguswa mahali fulani. Hili darasa nakumbuka lilianza mwaka 2016.
Ndio.
Kipindi kile Mama Ellen akiwa ni mkurugenzi wa shule ya Sabato.
Mm.
Aliuza wazo ambalo tulikuwa ni wachache sana ambao tulianza kwenye lile darasa. Watu ambao tulianza lile darasa hata mmoja hapa hayupo. Na kimsingi ni kwamba lilianza na nilikuwa mwalimu kama mwalimu pia mwenyekiti wa lile darasa kwa muda fulani. Nilikuwa napata uzoefu, kaenda shule nikarudi nikakuta lile darasa bado linafanya nini? Linaendelea kuendelea. Na kweli ni kwamba halikuwa strong sana katika hiyo miaka michache, lakini walipoanza kuongezeka watu wakina Severian, walipoanza kuongezeka wakina Jafari, walipoanza kuongezeka wakina Diamond, walipoanza kuongezeka wote walioko hapa wakina Eleni, darasa letu likaanza kupata nguvu, kimsingi likaanza kupata nguvu. Na likawa sio darasa tu la kujifunza kwa maana ya lesoni na nini, lakini likawa ni darasa ambalo tulienda mbali kwenda kuwaona watu wenye shida, kutembelea na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa ni darasa ambalo kimsingi lilikuwa linani-inspire sana, na ninapokuwa mbali nilikuwa natamani sana angalau niwepo kwenye darasa. Ninaweza nikasema pia ninaweza nikamshukuru Mungu kwamba katika 80% katika makuzi yangu ya kuifahamu lugha ya Kiingereza nimeyapata kupitia darasa hili ambalo nimelipata.
Amina. Amen.
Na katika matunda hayo ni ukweli ni kwamba nimekuwa nikipata nafasi ya kuwa interpreter kwenye mikutano mikubwa.
Amen.
Mfano mikutano ya Die for Christ walikuja hawa Marekani 20 kutoka Marekani, na ikaonekana miongoni mwa hao 20 mimi nikawa select pia, nikawa nimechaguliwa kwenda
Mm. Amen.
Amen, amen, amen.
interpreter. Na mkutano ulienda vizuri na watu 14 wakabatizwa.
Amen.
Amen.
Kwa lugha nyepesi ya kwamba walielewa ubatizo.
Aha.
Eh.
Kwa hivyo ninajaribu kuzungumza kwamba kuna matunda makubwa sana ambayo yapo kupitia kwenye hili darasa.
Mhm.
Lakini niseme tu kweli ni kwamba nilipoenda Bugema angalau mwaka wa kwanza wa mwaka 2021 kidogo nilikuwepo kwenye grupu na nilikuwa naona mambo jinsi yanavyoendelea.
Sasa.
Nikapata changamoto ya simu kuungua na moto kwenye chumba changu, moto ulitokea, simu ikapata hitilafu.
Mm.
Kwa hivyo kuanzia pale, to be honest, kuanzia pale sikuwepo kwenye nini?
Mm.
Kwenye darasa.
Kwenye darasa. Na ile nikaona tu ya kwamba wenda sina tena ndugu kwenye na vitu vingine kama hivyo. Tayari nimeshatengeneza familia nyingine na vitu vingine. Hiyo ilikuwa ndio akili yangu.
Mm.
Hata hivyo nakumbuka nilikuja mara moja, nikaja kwenye darasa kwa mara ya kwanza. Akili yangu ilikuwa inaniambia ni kwamba hapa sasa sikai sana, nafanya nini? Ninapita. Na mpaka leo hivi ninavyoongea sikuwahi kufikiria na kutarajia kwamba wenda ningeonekana ya kwamba mimi ni miongoni mwa pati ya hili darasa. Kimsingi ninawashukuruni sana, na kwa hichi mlichokionyesha mmenipatia wivu mkubwa sana wa Kikristo.
Amen.
Amen.
Kwa maana ya kwamba sasa ninatakiwa niwe mwanafunzi kindakindaki wa hili darasa.
Amen.
Yeah, of course, kwa sababu nimejifunza kitu kikubwa sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba wakati ndugu zangu mimi nimewatupa, wao hata hawakunitupa.
Mm.
Katika orodha mimi nikajua nimefutwa, lakini kumbe bado nipo kwenye ile orodha. Ninawashukuruni sana.
Amen.
Lakini pia vile vile ni kwa sababu nimepata nafasi, naomba pia ili nilizungumze kwa moyo mwepesi na mweupe kabisa. Jamani, kiukweli ni kwamba nilitamani sana nifungie harusi yangu kanisa la Uyole. Na ndio ilikuwa mipango yangu mikubwa wakati ule. Lakini kipindi kile nilikuwa mahali fulani kwenye mtaa fulani ninafanya majukumu, na kwa sababu nilikuwa mwenyewe ilikuwa sio rahisi sana kujigawa mara mbili kwamba ningefanya maandalizi huku na kule.
Mm.
Kwa hivyo ilinibidi nifanye mahali ambapo nikahisi kwamba ninaweza nika afford kulingana na uchumi ambao ulikuwepo na mazingira katika hayo.
Amen.
Kimsingi ninajua wapo watu ambao hawakulichukulia positive katika mazingira kwa sababu nimepata a lot of comments, lakini niombe tu lazi ya kwamba kanisa la Uyole ni kanisa ambalo mimi nimeamini kupitia Uyole, nimekulia Uyole, Uyole wamenilea na ni kanisa langu actually.
Mm. Mm.
Amen.
Hata ningesali makanisa 100 lakini bado Uyole patabaki kuwa nyumbani kwangu.
Amen.
Jambo lingine ambalo niseme tu ni kwamba ikiwa tutapata nafasi ya kuzungumza na vijana ambao wanasoma sekondari kwa maana ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita na vyuoni, darasa hili ni darasa zuri sana.
Mm. Mm.
Ni mimi ninazungumza hivyo kwa sababu nimeona manufaa kupitia kwenye hili darasa. Ninakuwa na confidence kuzungumza lugha mbele ya watu kwa sababu nilikutana na watu ambao walininata kwenye habari ya grammar, kuzungumza accent na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, darasa hili la Kiingereza ninatamani kusema ya kwamba Mungu awabariki sana.
Mm.
Amen.
Na siwezi nikataja majina kwa mtu mmoja mmoja. Hichi
Mm.
mlichokifanya
Mm.
kwa kweli ninawashukuruni sana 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 sana.
Amen.
Ninawashukuruni sana.
Amen.
Amen.
Hii ni memory ambayo haitakuja kufutika kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen. Amen.
Ukweli nawaambia, hii ni memory ambayo haitakuja katu kufutika kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen.
Na nitapoteza vitu vingi sana, lakini sio hii kitu.
Sio hiyo.
Amina.
Amina.
Kweli kabisa naambia nitapoteza kila kitu, but not this picture.
Amen.
Yeah.
Yeah, this picture means a lot in my life.
Yeah.
Na naamini ya kwamba nitakapo share na mke wangu atafurahi sana na itakuwa ni moment ambayo itakuwa ni ya kipekee sana.
Mm.
Ukweli ni kwamba ninakosa vitu vingi, ninatamani kusema vitu vingi sana, lakini pia niseme habari ya kina mama.
Mm.
Kina mama, nashukuruni sana kwa upendo na moyo mkubwa ambao mmeuonyesha
Mm.
Mm.
katika kufanya hili tukio kubwa sana kwangu.
Mm.
Mlichokifanya kwangu mimi ni kikubwa sana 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 mno.
Mm.
Na namshukuru Mungu kwa sababu tangu ninaondoka nimeona support ya kwenu wakina mama, lakini pia kanisa la Uyole kwa ujumla, kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkinifanya.
Mm.
Kuna watu wamekuwa wakinipigia simu wakisema wananiombea, na ukweli ni kwamba Mungu ameendelea kufungua milango kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Sasa hivi niseme tu pia hili rasmi, sipo Dar es Salaam kwa wale ambao hawafahamu.
Mm. Mm.
Kwa sasa nipo Njombe, ndani ndani huko kuna sehemu kunaitwa Lubembe, ndipo mahali ambapo Mungu ametamani basi nianzie kufanya majukumu.
Mm.
Amen.
Kwa hivyo niseme tu ya kwamba ninawashukuruni sana, na nilitamani sana katika sabato hii huenda ningekuwepo katika kanisa la Uyole niyaseme haya na kulishukuru kanisa, kwa sababu sisi sijawahi kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu na nikasema.
Mm. Amen.
Lakini chukua nafasi hii kusema machache, hata wakati mwingine nitakapopata nafasi nitasema pia mbele ya kanisa. Sitachoka. Uyole ni nyumbani kwetu na ni nyumbani kwangu pia. Ninawashukuruni sana kwa maombi yenu. Ninashukuruni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkinitia moyo. Nashukuruni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya kila namna kuona ya kwamba nina thamani sana kubwa katika kanisa hili la Uyole. Pende tu pia kuwatia moyo ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko pamoja na kanisa letu, yuko pamoja nanyi. Ya msichoke kumwomba Mungu huyu wa mbinguni. Lakini pia natamani sana kuendelea kuwa pati ya kanisa hili la Uyole kwa kadri ambavyo Mungu ameendelea kunibarikia.
Amen.
Kwa hivyo ninatamani kusema sasa, ikiwa liko jambo lolote ambalo ni la kanisa la Uyole
Mm.
Amen.
na huenda linahitaji ushirikishwaji, nianze kwenye darasa langu pendwa la Kiingereza. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo linahitaji ushirikishwaji, ninaomba kuanzia sasa kwa miguu yote miwili
Ndio.
Amen.
nimezama kwenye haya maji, ninaomba kushirikishwa.
Amina.
Amina.
Yeah, yumkini ninaweza nisikizi ile haja nzima ya hicho kitu, lakini ninaamini nitakapokuwa part ya hicho kitu moyo wangu utakuwa na amani. Sio hivyo tu, hata kwa kanisa pia kwa ujumla, ikiwa liko jambo lolote ambalo linahitaji ushirikishwaji, mimi bado ni part na kanisa la Uyole, ninaomba nishirikishwe kwa namna yote ile.
Amen. Amen.
Amen.
Ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nasi sote.
Mm.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Ombi langu kwenu lililo kubwa ni hili ya kwamba sijawahi kuchoka kuliombea kanisa la Uyole, na naomba pia msichoke kuniombea.
Mm.
Amina.
Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.
Amina.
Ninakosa neno zuri la kuambia, lakini hilo tu itoshe tu ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki na awaneemeshe na awe pamoja nanyi. Na ikiwa hatutaonana tena katika ulimwengu wa dhambi, tukaishi milele dhambi itakapokoma.
Amen.
Mungu awabariki nyote.
Amina.
Nashukuru sana.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hizi zilikuwa ni shukrani, lakini pia ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mchungaji wetu Bwana Miti. Hivyo niseme tu pia tunashukuru pia kwa shukrani ambazo umeziwasilisha kwa kanisa, na kwa sababu hapa tuko na uongozi wa kanisa, pia tuko na wazee wa kanisa, bila shaka hizi salamu zote zitafika.
Naam.
Nisiwe na maneno mengi. Kitu cha msingi tu ni kwamba Bwana Yeremia amekuwa mfano kwetu na ameshatangulia mbele yetu. Sisi ambao hatujafikia hatua hii tunatamani kufikia hatua hii ambayo ameshafikia.
Amina.
Na ninakumbuka pia, kwa maneno machache, ninakumbuka kipindi ambacho Yeremia akiwepo katika kanisa la Uyole, yeye alikuwa hamasa kwangu pia. Yeye ndiye aliyenirejesha kwenye ile darasa la Kiingereza kwamba bwana, sasa wewe hebu uwe sehemu ya nini ya darasa hili la Kiingereza. Kwa na mimi nikajikuta nimeshaingia humo.
Wow.
Lakini pia sio hilo peke yake, yeye pia amekuwa mwenyeji wangu chuoni. Hiyo haitoshi, baadhi ya vitu vingi sana wakati mimi nikiwa huku nilikuwa nafanya michakato ya kujiunga na chuo, yeye ndiye alikuwa anakamilisha. Kwa hiyo yeye ni mshukuru Mungu kwa nafasi aliyokuwa ameipata kuingia chuo cha Bugema kusomea uchungaji. Pia ikanifanya na mimi nipate nafasi ya kufahamu sifa za kile chuo, lakini pia mwisho wa siku kwa neema ya Mungu nikawa nimejiunga na chuo. Maneno ni mengi, lakini kitu cha msingi tu ambacho ninajaribu kukumbuka kwa maneno machache ya kwamba wakati Mungu anaumba pale Eden, tunagundua kwamba alianzisha Sabato, lakini pia tunagundua kwamba akaanzisha ndoa. Kwa hiyo ndoa ni takatifu kama mwenzetu alivyoheshimu, akawa mwaminifu kwa Mungu. Na nakumbuka pia wakati anafanya mchakato wa kutafuta mchumba, alikuwa akinishirikisha katika maombi. Kwa hiyo tulikuwa tukiomba pamoja mpaka ndoa inapokamilika, anapoenda kufunga, nikamwambia bwana mdogo, Mungu atakuongoza tu.
Sawa.
Mungu atakufanikisha, Mungu atakuongoza mpaka pale utakapokamilisha jambo lako. Hatimaye tunaona ndoa ikafungwa, ni mume na mke.
Mke.
Jambo nililojifunza ni kwamba kama Mungu alivyokuwa amemlaza Adamu usingizi, Adamu anakuja kushtuka kutoka kwenye usingizi, anamkuta Eva pale, akatabasamu na kufurahi.
Ndio.
Huo usingizi mimi nachukulia kama vile maombi.
Okay.
Unapotafuta lazima usinzie, umuulize Mungu ili basi akuletee Eva kama mwenzetu alivyomletea Eva.
Ndio.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kumshirikisha Mungu tunapoanzisha hii safari. Tuwe ni watu wa maombi, tusikome kuuliza kwa watu waliotangulia, watu waliojaliwa hekima na busara, lakini pia tukitii maagizo ya Mungu. Yeremia, niseme kwamba Mungu akusaidie katika ndoa yako. Mungu akuongoze. Vishawishi ni vingi, majaribu ni mengi. Umepewa certificate ya ndoa, lakini mitihani ni mingi ambayo hujaimaliza. Hivyo ni kusihi kwamba endelea kumwomba Mungu mpaka Kristo anaporudi mara pili, basi muwe pamoja na mwenzio. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante. Jamani, mnasemaje?
Amina.
Amina. Mimi nadhani hatuna tulichobakiza kwa kweli.
Amina. Yeah.
Au kipo? Kama kipo mseme.
Kipo uongee kwa niaba ya kanisa kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa.
Mseme.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani kipo, umalizie hapo.
Okay.
Yeah.
Kwa bahati nzuri mimi ndo nilianza kuzungumza.
Mm.
Labda sasa nisiongee. Mimi nipokee yale ambayo yamesemwa na mchungaji, na kwa kuwa ni maneno yametoka kwenye kinywa chake mwenyewe, basi mimi niseme tu Mungu akuwezeshe.
Yeah.
Na Mungu atusaidie sote jamani. Kwa kuwa ni jambo jema, najua tunapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kitu kizuri, na vitu vizuri ni vya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tukusanyika wawili watatu kwa ajili ya kitu kizuri, kitu cha Mungu, na Mungu yuko kati yetu. Tunaamini Mungu ataendelea kuwa kati yetu, kwa sababu hata tukitanga wapi huko kwa ajili ya majukumu au huduma, lakini bado tuko pamoja.
Amen.
Mungu atuendeleze kuwa na umoja huo, tueleze kuwa na upendo, lakini basi tutiane moyo, tupeane uzoefu. Safari ya mbinguni Bwana haizoeleki.
Kabisa.
Kama shuhuda nyingi zimetoka kwamba kila mmoja ana impression ambayo ameipata kutoka kwa Bwana Mwang'onda, na yeye mwenyewe anakiri kwamba kama Mwangwi kuna impressions amezipata zimemsaidia katika Ukristo. Hebu tusaidiane katika hatua kama hii.
Amen. Amen.
Mimi Bwana Mwang'onda nimepokea na nimejifunza. Unajua katika kila kitu unajifunza.
Amen.
Mungu akubariki ndugu yangu. Hata ukisafiri Mungu akubariki kule. Tutakuja, sisi sio milima, utashangaa tunakutana tu somewhere.
Yeah.
Lakini tukirudi hapo ambapo tumejitahidi kuweka vimizizi na nini, basi tukutana kama hivi si vibaya, yani tukakumbushana na kupeana uzoefu ya yale ambayo tumeyapitia. Jamani, mimi nashukuru sana.
Amen.
Naam, naam.
Basi sasa nafikiri ni vyema tukifunga kwa ombi, si ndio?
Sawa, sawa.
Ndio.
Basi sasa wewe mzee mwenyewe, mzee wa kanisa, patie ombi la kuhitimisha.
Sawa, basi tuombe. Haleluya, Mungu wetu ishiye mbinguni. Tuna kila sababu ya kuzungumza tukiwa na furaha na mioyo iliyofunguka kwamba Mungu wetu umeweza kutenda yale maombi ambayo yalikuwa moyoni mwa kila mmoja, lakini hata yaliyokuwa ya jumla jumla, kwamba tuweze kufanikiwa kukutana na ndugu yetu, safiri mwenzetu. Mungu wetu tunashukuru leo umeweza kuwezesha na tukafanya hivyo. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Mungu, kumbe kwako kila kitu kinawezekana. Basi tunaomba, hebu kwa kutaniko hili baraka zako zisipunguke kwa kila mmoja wetu, sio sisi tu, lakini hata wanadarasa wenzetu. Mungu wetu, tumekuwa na malengo mengi hata ya kufanya uinjilisti, lakini tukasema tuanze kwa ajili ya kujaliana sisi kwa sisi, tuanzie Yerusalemu, na umeweza kutufanikisha kwa sehemu kubwa. Mungu wetu tunaomba ukatuunganishe kwa namna ambayo wewe mwenyewe unajua, tuweze kufanya kazi yako katika hatua ambayo hata wewe mwenyewe utafurahi kwamba kweli tumeweza kufanya kazi. Tusikutanike tu hivi na kujifurahisha nafsi zetu, lakini Mungu wetu tuweze kuhudumu kivitendo katika kazi yako takatifu. Masaa haya tunapoachana, tunaomba tembea na kila mmoja wetu na ukatulinde. Wachungaji wapo na mipango yao, akiwemo mchungaji Mwang'onda na safari, mtangulie katika safari yake akafike salama katika familia yake. Lakini hata wakati mchungaji Oswald naye anajiandaa kwa ajili ya safari, hebu fanikisha pia maandalizi yake. Lakini sote endelea kutuunganisha kwa namna ya pekee. Wakati fulani tukutane kama hivi mahali ambapo wewe Mungu unajua, na tuweze kuhadithiana hadithi nzuri ambazo zitarudisha utukufu kwako. Mungu wetu, kila mmoja wetu ambaye yuko hapa mbariki kwa namna ambayo inakupendeza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Asante jamani.
Barikiwa sana.
Shukrani.
Barikiwa.
Asante ndugu yangu.
Sana.
Nashukuru sana.
Barikiwa sana.
Aisee, hii mmenipiga, hii ni surprise.
Shukrani.
Barikiwa.
Barikiwa pia.
Shukrani jamani.
Sel,
Yeah.
Kwa kuitika wito wa haraka haraka.
hii inaitwa surprise attack. Pokea baba.
Bariki sana. Ndio, ndio.
Yes, shukrani shukrani.
Huu hapa mkono.
Huyu jamani kunyoa ameacha. Alikuwa na ratiba ya kunyoa.
Nimeahirisha kunyoa.
Elena.
Kiongozi, nenda kashike mkono nikusaidie hizi bwana.
Don't shake your uncle, you say Uncle Pastor.
Yeah.
Don't shake your hand, you say Uncle Pastor.
Yeah.
Bwana Miti, Uncle Pastor Bwana Miti.
Yeah, Uncle Pastor.
Kwa kweli mmenitendea wema mkubwa sana.
Amina.
Amen.
Asante jamani, shukrani sana.
Kwa kweli ni jambo la heri na
Tena nadhani tena mpo mtaa mmoja na Pastor Kisamba.
Yeah.
Sababu Jumamosi ile tulipokuwa nimeonana naye, akasema yuko mitaa.
Basi kwa sababu ni mazungumzo baada ya habari, na sisi tunaondoka live huku. Tunawashukuru ambao walikuwa hewani. Nimeona watu zaidi ya watatu walikuwa hewani. Kwa kweli jamani, basi Mungu awabariki kwa kushirikiana pamoja nasi.
Asante sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Asante.